Kabla sijakueleza stori hii, tazama kwanza hii video.
Dylan. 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 Sube, que está temblando. Sube, corre. Corre, que está temblando. Corre, salte, ve. Dios mío. Dios mío bendito. Dios mío, Dios mío. Dios mío. Padre Santo, Padre Santo. Padre Santo. Padre Santo. Dylan. Dylan, la calle. Michen los niños. Los niños, Michen, los niños.
Hii hapa ni familia ambayo ni watu maarufu, wanaishi maisha mazuri kule Colombia, lakini pia wanatengeneza content. Familia inaitwa Castellanos Family, ambapo inaendeshwa na mama ambaye anaitwa Liliana Perez Ocampo. Wamerekodi hii video na kushare kwenye akaunti yao ya Instagram. Hii familia ipo katika jiji la Pereira, magharibi mwa Colombia, ambapo wamenasa wakati tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa 7.4 lilipokuwa likitikisa nyumba yao kwa nguvu, katika janga ambalo hadi sasa limeua watu takriban 169 na kujeruhi mamia ya wengine. Video ya familia hiyo inaonyesha ukubwa wa mtikisiko uliowakumba wakazi wa eneo hilo ghafla. Na baada ya tukio hilo, familia hiyo ilisema wote wako salama, ingawa nyumba yao imepata uharibifu katika maeneo mbalimbali. Sasa Liliana alirekodi video nyingine ambapo ameeleza hivi na mnukuu: familia sote tuko salama, tunamshukuru Mungu. Asanteni sana wote ambao mmetuandikia na kutujulia hali. Kwa upande wa mali, hali si nzuri sana. Eneo tulilopo lilitikisika kwa nguvu sana, na kwa bahati mbaya nyumba yetu imepata uharibifu katika sehemu mbalimbali, lakini sisi kama familia tuko salama. Nawatakia nguvu watu wangu wote wa Colombia. Watoto wako salama, wako nyumbani kwa mama yangu. Tulikwenda kuwachukua shuleni baada ya jirani yetu kutuazima gari ili tuweze kuwafuata. Ilikuwa ni hali ya hofu kubwa na msongo wa mawazo, lakini jambo muhimu zaidi ni kwamba tuko salama. Tetemeko hilo limetokea saa 1:34 asubuhi kwa saa za Colombia, likiwa na kitovu karibu na San Jose del Palmar katika jimbo la Choco katika kina cha kilomita 103. Mtikisiko wake ulitikisika katika eneo kubwa la magharibi mwa nchi hiyo. Pereira ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi, ambapo watu 66 wameripotiwa kufariki. Video kutoka katika mji huo zimeonyesha majengo yakiporomoka, ikiwemo katika eneo la Plaza Bolivar. Jiji la Cali limepata idadi kubwa zaidi ya vifo, huku watu karibu 85 wakiripotiwa kufariki dunia. Manizales pia imeripoti vifo vya watu wasiopungua 5. Kwa ujumla, mamlaka zimesema takriban watu 900 wamejeruhiwa, huku idadi ya vifo ikihofiwa kuongezeka kwa sababu baadhi ya watu bado wanaaminika kuwa chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Kutokana na ukubwa wa maafa hayo, serikali ya Colombia imetangaza janga la kitaifa, wakati vikosi vya uokoaji vikiendelea kuwatafuta manusura katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika.